Nikianza na nataka kuanza na hii mjadala ya katikati ya Matiang'i, Opiyo Wandayi na huyu nao
Spika, hatuta ruhusu walevi.
ambao wanasema ambao wanasema nataka kusimama 2027.
Spika.
Hao watu ambao wanasimama wanataka kusimama 2027, hata ground kitu cha kwanza hana ground.
Sasa.
Hana ground. Unajua huwezi sema unasimama na uta ground utatengeneza. Sasa kwanza nataka kuambia Matiang'i, kama ni Matiang'i anataka kusimama na wengine wenzake anatengeneza ground.
Oya, record bwana ama ukuwe fired. Hii ni simu ya Kidero.
Sababu iwe ni presidential, iwe ni candidate yoyote ambaye anataka kusimama president, lazima atengeneze ground.
Oh, iko sawa.
Sasa kama isipopo ground, hata kusimama hiyo kupata hiyo kura 2027 kusimama president itakuwa ni ngumu. Nikiingia mada hii ya watu wa X ambaye Joho na huyu rais bandia huyu anaitwa Mr.
Jana nimeshindwa.
Duale ama alikuwa kule Mombasa. Nataka kuambia Kenya kila chochote ambayo rais ambayo Mr. Duale anapanga ni anapinga kwa sababu gani? Anapinga kwa sababu gani? Kwa sababu ni Kenya, hii ni Kenya na watu wa Kenya na watu wanapenda kupinga. Kenya wanapenda kupinga. Hata hakuna kitu Kenya, hakuna kitu Rais Ruto ambaye atasema watu wakose kupinga. Yaani kupinga ni kawaida. Haya, mambo na Ruto hii mambo alikuwa anasema ati hii mji alikuwa anasema ati itatengeneza mawe. Hiyo ni tofauti na hii. Sababu ni tofauti na hii. Nataka kuambia watu wa kina Kim. Hao watu wa kina Kim ni hao watu wa kina Kim walipanga haya maneno. Kiyote napanga hapa Central, kiyote ambayo rais anapanga, vitu napanga ni hawa.
Ona riaba.
Hao kina Kim hawa, hawana hata anacheka.
Roba.
Sasa unajua wako ndani.
Riaba roba bwana.
Hakuna nataka hao kila kitu nao. Kenya ndio mada Kenya, nataka kuambia Kenya wenzangu, kila kitu natendeka, kila kitu ambayo napanga kusaidia Kenya, tafadhali naomba Kenya zangu tukubali mambo na prezo tungoje 2027 kama nao Ruto tena mpaka 2032. Hiyo ndio mada yangu, asante sana.
Wewe.